Kwenye kamati klabu ilikuwa inalalamika kwamba mchezaji alivunja mkataba isivyo halali. Kwa hiyo hoja ya msingi kabisa ilikuwa ni kwamba ama mchezaji amevunja mkataba halali au kwa kufuata taratibu, au amekosea au amekiuka masharti ya kuvunja mkataba. Hizo ndizo zilikuwa ni, hiyo ilikuwa issue namba moja. Lakini issue nyingine ilikuwa ni kama vile kuna third party influence, yani kama ameweza kushawishiwa na mtu mwingine ambaye ni tofauti na yeye mwenyewe. So walianza wao, walisubmit, wakaelezea ni kwa nini wanafikiri kwamba mchezaji amekiuka masharti ya kuvunja mkataba, na sisi pia tukajibu hoja. Hoja yao kubwa sana ni kwamba wanasema hicho kifungu 14.7 hakisomwi peke yake, kinapaswa kisomwe na kifungu kingine. Unaona, kifungu chenyewe wanachokitaja ni kifungu namba 14.2. Sasa sisi katika kusoma hicho kifungu 14.2 hatuoni kama kina mahusiano ya moja kwa moja na hicho kifungu namba 14.7 ambacho kinamruhusu mchezaji tu kulipa hiyo pesa iliyoainishwa, basi aendelee na maisha yake mengine. Kuna hoja zilitolewa namna hiyo, lakini kifupi sana ni kwamba kamati ilikubaliana na upande wa klabu kwamba klabu imeweza kuthibitisha kesi yake na kwamba mkataba kati ya Feisal na klabu basi uwe mkataba kati ya Feisal na klabu basi uendelee. Umeona? Kwa hiyo kumbuka kwamba hoja ilikuwa ni kwamba aidha kuvunjwa kwa mkataba ilikuwa ni halali ama si halali.
Naam.
Kwa hiyo sio whether mkataba uendelee au usiendelee. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu wote walifika pale wakiwa wako katika uelewa pamoja kwamba mkataba umevunjwa. Sisi tulidhani kwamba yule aliyevunja isivyo halali basi aweze kuadhibiwa, lakini ionekane tu kwamba huyu aruhusiwe kwenda, lakini labda apigwe fine au apewe adhabu chochote kile. Lakini anyway, unajua kila watu na namna yao ya kufikiri. Siwezi nikajiweka kwenye viatu vya kamati, kwa sababu kamati yenyewe inasikiza pande zote mbili, na si rahisi sana kulazimisha kwamba nilichokuwa nafikiria mimi ndicho kilikuwa sahihi kwa macho ya kamati. Tuheshimu tu kwamba kamati imetumia muda wake kuweza kufanya hayo maamuzi. Sisi kilichoko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya linalowezekana kulinda haki za mchezaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mchezaji tumeshaongea naye, tumemweleza hatua zinazofuata, na hatua ya kwanza ni kama tunaona inafaa twende tuombe review ambayo ni marejeo, na tunaomba kwa watu wale wale. Tutaangalia kama huo ni mchakato ambao tunapaswa kufanya ama twende moja kwa moja CAS. Yaani kuna hizo options mbili. Option ya kwanza ni kuomba marejeo na option ya pili ni kwenda mbele zaidi CAS. Kwa hiyo ninavyoongea mimi na wewe hapa sasa hivi tunajiandaa na maandalizi yote mawili, kwa sababu za marejeo zitakuwa ndio pia sababu za ambazo tutazipeleka CAS. Kwa hiyo nafikiri ni hivyo, sijui kama nimekujibu vizuri.
Naam, kwa msimamo wenu upande wa mchezaji uko pale pale. Mchezaji hapaswi kurejea kama matakwa yake, hayuko tayari kucheza hapo, ni bora aondoke, ichukue hatua nyingine, na mko tayari kwenda kazi.
Mchezaji yaani kusema bora aondoke kwa sababu mchezaji alishaondoka. Mchezaji alishaondoka. Kinachotokea ni kwamba hiyo hukumu inasema kwamba anaendelea kuwa mchezaji. Sasa wataikazia vipi kumrudisha aendelee kucheza, hiyo mimi sijui. Lakini kwa kifupi ni kwamba mchezaji hana hamu wala nia ya kuendelea kuichezea klabu yake hiyo ambayo ameitoka.
Na mchakato uliopo kwa sasa ni kurudi kwenye kamati, muombe review, muangalie hatua nyingine ambayo inafuata.
Uko sahihi kabisa.